E bwana, mambo vipi? Inakuwaje mtazamaji wa channel ya Mtemi Titus? Natumai popote pale ulipo hali shwari, ubuheri wa afya. Karibu kwenye video yetu ya kwanza kabisa mwaka 2023. Niite Mtemi Titus, na leo hii basi tutakuwa tunamfahamu zaidi mke halali wa Sadio Mane. Nazungumzia mwanadada anaenda kwa jina la Aisha Tamba. Aisha Tamba ana umri wa miaka 19, ingawa vyombo vingine vya habari vimeweza kusema kwamba mwanadada huyu ana umri wa miaka 18. Aisha Tamba aliweza kufunga ndoa na Sadio Mane siku ya Jumapili wikendi iliyopita. So tutakuwa tunaangazia baadhi ya vitu ambavyo mwanadada huyu Aisha Tamba ameweza kuwa navyo ama vile vitu ambavyo vimeweza kumfanya kuwa mke halali wa Sadio Mane. Kitu cha kwanza, kumbuka Sadio Mane aliweza kufunguka mnamo mwaka 2022 akasema kwamba yule mwanadada ambaye atamdate ama yule mwanadada atakayemuoa hatakuwa kwenye mitandao yoyote ya kijamii. Na guess what? Aisha Tamba hayuko kwenye mtandao wowote wa kijamii. Alright. So kitu cha pili, mwanadada huyu bado ni mwanafunzi katika shule ya Kabis School mjini Grand Mbao, Baobab. Kwa hiyo mwanadada huyu Aisha Tamba bado ni mwanafunzi. Pia Sadio Mane amekuwa akimlipia ada za shule. Amekuwa akimlipia ada za shule mpaka akamaliza. Alright, ameweza kumaliza na sasa yuko chuoni pale Grand Mbao Baobab. Na pia Sadio Mane amekuwa akilipia ama amekuwa akijali, akihudumia familia ya mwanadada huyu Aisha Tamba, mke wa Sadio Mane. Kitu kingine ambacho huko unakifahamu kuhusu mwanadada huyu ni kwamba ni mtoto wa architect. Napozungumzia architect nazungumzia msanifu ujenzi. Kwa hiyo babake mwanadada huyu ni msanifu ujenzi na anafanya kazi na Sadio Mane. Baadhi ya zile kazi ambazo Sadio Mane amekuwa akihusika nazo kama vile uwanja wa Bambali, hospitali pale Bambali, shule pale Bambali. Bambali ni kijiji ambacho kinapatikana nchini Senegal, kijiji anachotokea Sadio Mane. Basi yeye amekuwa mojawapo wa wale ma architects ama wale wasanifu ujenzi. Kitu kingine ambacho mtazamaji unastahili kujua kuhusiana na mwanadada huyu Aisha Tamba ni kuwa Aisha na Mane waliweza kujuana zaidi ya miaka miwili iliyopita mjini Dakar. Kwa hiyo wawili hao wameweza kujuana kwa muda wa zaidi ya miaka miwili. Wamejuana mwanadada huyu akiwa bado hajafikisha umri wa miaka 18. Okay, kwa hiyo Mane alikuwa anakutana naye akiwa bado ni mdogo, ingawa vitu viliweza kuwekwa rasmi na serious dating ikaanza baada ya mwanadada huyo kufikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo ni katika ile harakati tu ya kukufunulia ama kukuwekea wazi, kukusogezea ukweli kuhusu mwanadada huyu anaenda kwa jina la Aisha Tamba. Aisha Tamba ameweza kuzaliwa katika mtaa ama mji wa Casamance ama Casamance, inategemea na ungependa kuisoma vipi, ungependa kuisoma Kifaransa ama ungependa kuisoma Kiingereza. Kumbuka huu ni mji ambao unapakana na Bambali, kwa hiyo anatoka mtaa jirani na Sadio Mane. Alright? Kwa hiyo wanadada huyu ni jirani tu ya Sadio Mane, kwa maana Casamance na Bambali ni hapo tu, pua na mdomo. Halafu kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ilikuwaje Sadio Mane aweze kumuoa huyu mwanadada? Kumbuka huyu mwanadada pia anazungumza lugha ya Mandingo, lugha sawia na anayotumia Sadio Mane. Kwa hiyo Sadio Mane pia anatumia Mandingo ama Mandinka. Kwa hiyo anatoka, kama umesoma historia pale utakuwa unafahamu Mandinka. Mandingo. So mtazamaji wa channel hii ya Mtemi Titus umeweza kumfahamu mwanadada Aisha Tamba ni nani na anatoka wapi. Kuhusiana na jinsi alivyokutana uncle yake Sadio Mane. Kumbuka huyu ni rafiki wa familia ya Sadio Mane, ndiye aliweza kuwakutanisha wawili hawa, na baadaye wawili hawa wameweza kwa kitu kimoja wakaweza kufunga ndoa. Sadio Mane aliweza kumwelezea uncle yake ama ami yake kwamba mimi bwana nataka kumuoa huyu mwanadada. Kwa hiyo uncle yake Sadio Mane akawa mshenga na mambo yakaweza kutaradadi. Kumbuka mke huyu wa Mane kwa sasa pia anaweza kusoma mafunzo ama masomo ya Qur'an. Kwa hiyo anasoma Qur'an na pia amekuwa akisoma Qur'an katika chuo kimoja pale Mbao, na hivi sasa anakaribia kumaliza mwaka wake wa mwisho. Kwa hiyo huyu mwanadada amesoma dini sana. Na ni kigezo kimoja chapo cha Sadio Mane ambaye alisema ataoa mwanamke ambaye hayuko kwenye mitandao na ni mwanamke ambaye anaweza ama ana hofu ya Mungu, anajua dini. Kwa hiyo Aisha Tamba ni mwanamke ambaye amebobea inapokuja kwenye masuala ya elimu ya dini. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila tu kupita kwenye comment section hapo chini uweze kuniambia, je, wewe ungekuwa Sadio Mane ungeweza kuoa ama kuolewa katika mitaa yako ama mtaa tu jirani, ama ungeoa ughaibuni, ungeoa kule Ulaya ama Uarabuni kule, nazungumzia Saudia? Sema nami kwenye comment section, nitakuwa napita nayo, na usikose kusubscribe kwa sababu mwaka huu story zitakuwa nyingi sana, mastori kibao. Niite Mtemi Titus, subscribe na share kazi hii ili uweze kuambia marafiki zako ama marafiki zako pia waweze kuwa na ujuzi ama kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kuendelea. Bye bye hadi muda unaofuata.